Kujitenga. Yes, utakaposikia kwenye semina nitakayofanya Dar es Salaam utaisikia tena ile somo, kujitenga. Kujitenga ndio ukupi. Kumbuka mtu anayesubiri kuna sehemu amekaa. Si ndio? Mtu anayesubiri yuko zake hapa sasa hivi ametulia zake hapa. Huyu anasubiri. Wakati wewe yuko hapa anasubiri, kuna mwingine anafanya movement. Leo yuko kanisa hili, kesho yuko kanisa hili, kesho yuko kanisa lile. Huyu hajasubiri. Ila kuna ambaye ametulia tu sehemu moja, madhabahu yake moja, anamuomba Mungu. Baba naomba unitokee. Baba naomba unitokee. Baba naomba unitokee. Ametulia sehemu, anasubiri. Kujitenga. Kwenda kila sehemu haimaanishi unamtafuta Mungu sana. No. Yesu aliambia wanafunzi wake, bakini humu. Maana tulieni humu, jitengeni humu. Unapatikana mno. Nikwambia mdolo kwamba unawapa unachosha nani? Malaika. Kila sehemu upo tu. No. Jitenge sehemu, tulia tu. Mimi ukisikia mtu akwambia Nabii Dennis anazurura mtaani, sio mimi. Maisha yangu yote sina hiyo tabia. Nikienda sehemu nikimaliza jambo langu nimerudi. Ukikuta hotelini kuna vitu nafanya, kuna mtu naongea naye, kuna mtu nawasubiri naongea nao. Sina muda wa kukaa na mtu tupige story mtaani. Sina. Njoo nyumbani, utakuta hapa. Namsubiri Bwana. So ndio jitenge, usipatikane sana. Kwa mtumishi unamaanisha nisifanye kazi? Simaanishi hivyo. Fanya kazi zako lakini kuwa na muda wako. Yaani ukimaliza kazi zako tulia. Usiongee sana kupitiliza. Kwenye kuongea sana ndio watu wamekamatika. Biblia inasema kwa maneno ya kinywa chako umetegwa na kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa. Unajua mtu asipoongea anaweza kaonekana na akili nyingi. Akiongea tu anaambiwa kumbe pumbavu. Hana akili. Mjinga, Biblia inasema mjinga kinyamaza huhesabika mwenye hekima. Anapaswa kuongea tu. Sasa wewe kidogo tu. Biblia inasema. Nenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja hivi karibuni. Akawa anaongea, mimi nikaonekana mpole tu, sio mjinga. Sio mjinga. Pale nimejitenga. Nikapasa kuongea pale ndio dunia itaona kumbe na wewe wahovyo. Au kumbe na wewe una hekima namna hiyo. Muda ukifika nitaongea. Kwa sasa ni muda wangu wa kufanyaje? Wa kusubiri, kuomba na kujitenga. Nasubiria nini? Mafunuo. Njia nyingine, matumizi mazuri ya kinywa. Usitamkie mabaya. Usitamkie mabaya. Epuka kujitamkia mabaya. Jitamkie mema hata kama hali ni mbaya, usikiri. Kataa. Usiseme biashara inakufa hii. Kataa. Usiseme ndoa inakufa hii. Kataa. Ah, jamaa mimi siolewi. Wewe unaolewa bwana. Biashara itakufa. Amka sema wiki hii nitapata tenda nyingi kuliko wiki iliyopita. Na hata kama wiki kesho hujapata, tamka tena wiki inayofuata. Tamka tu. Mbona sio gharama hata? Sio gharama hata. Tamka mambo mema. Biblia inasema mauti na uzima vimewekwa katika nini? Uwezo wa ulimi wa mwanadamu. Yaani wewe ndio unaamua biashara yako ife au isife kwa jinsi unavyojitamkia. Hali yako ya maisha inategemea na unavyojitamkia wewe. Hivi unajua mimi nawapenda sana wanaume. Mwanaume anamfuata mdada mrembo kweli kweli, ambaye hata sio hadhi yake. Anamwambia dada, ukinikubalia mimi nakubalishia maisha. Zamani mimi nikisema zamani namaanisha hata mwaka ulioisha. Baba Askofu aliweka wimbo wake ambao aliutumia kumpata mama askofu. Kuna kipengele ambacho baba askofu alikitumia. Kinasema unajua nakupenda, kitu gani unapenda? Nikununulie ndege au si nini, nikupelekee angani. Unaujua? Unajua wimbo? Unajua kusikia? Unaimbaje yule jamaa anaimba? Alafu wimbo unaimbaje? Ahadi za uongo. Imagine mwanaume anamfuata mwanamke anamwambia mavitu makubwa, anambia nataka kubadilishia maisha. Anayemwambia hivyo ana hali ni mbaya na anaongea kwa ujasiri. Alafu Mungu alivyoomba wanaume wanawake vyepesi. Sema sio wa leo. Wa leo ni wachache sana ambao wanaingia mkenge. Anamwambia kweli baby, anamwambia kweli. Ushakupanda ndege? Ah, utapanda ndege, jambo dogo hilo. Tafuta passport. Ah, nitakutafutia. Ngoja nimpigie rafiki yangu mmoja hapa. Anachukua simu. Hata anabonyeza moja tu. Ase hivi passport hapa inachukua muda gani? Wiki mbili. Basi nitakutumia taarifa za mtu mmoja hapo msaidie. Ni mume nataka niendelee Dubai. Mdada hata shtuki. Jamaa anajitupa na ujasiri wote, mdada anaelewa, anamchukua mdada, anapata mrembo kirahisi. Hivi ndio jana nilikuonyesha jamaa mmoja mbaya mbaya afu kuna na dada mrembo. Ni wewe? Jana tu usiku. Nikamwambia cheki Mungu alivyo ajabu. Jamaa hata hajiamini. Yaani jamaa mwenyewe haamini kama chombo yangu hii. Haamini yani. Mrembo kweli kweli. Jamaa inabidi amrekodi kwanza, anamwangalia afa anajengana na yeye. Ah.
Miliki chombo, haamini. Au chombo wenyewe haina habari, yani imerizika, imetulia, iko sawa. Jamaa, si mimi nimeona kwenye video pale. Yuko hivi. Pap, yani wenyewe wako huko, afu anaweka simu yake pap. So anamwangalia mrembo kwanza, pap, wanaonekana wote wawili. Jamaa anacheka, afu anajiangalia, akijiangalia anakunja sura, maana yake ni mimi huyu. Akigoza hivi anamwona mrembo wake anasema, da, ila Mungu ni mwema, mimi ndo namiliki hii chombo. Jamaa anarizika na furahi. Sasa na wewe tumia kinywa chako vizuri. Mimi kinywa changu hiki hakijawahi kuruhusu nitamke matamko haya, maisha ni magumu. Never. Hakijawahi kuruhusu. Na kuna msomea andiko Apostle Asheri, Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, adui akiinua viwango vyake vya mashambulizi, Mungu naye huinua viwango vyake vya mapambano. So Mungu mwenyewe anajua dogo unapitia hali ngumu, najua, na mimi naongeza uwezo wa kusaidia uvuke. Usijitamkie kwamba hali ni ngumu, biashara ni tete. Jana nikamlima mtumishi wa Mungu mmoja kodi, alinielezea situation yake moja, akamwambia, mtumishi, nitegemea utaomba upako. Wewe unaomba ile jambo. Akasema, mzee, ukiona hivi jua kile imefika mwisho. Nikasema ningemjibu huyu tamkosea, acha nimwache. Akili inafikaje mwisho? Wewe ndio umefikisha mwisho. Amen. Ukiona hali yoyote imekushinda mpaka unahitaji msaada, sio kwamba akili yako imefika mwisho, wewe ndio umefikisha mwisho. Ukitaka kujua, acha kutafuta msaada wengine popote, hautakufa. Kwa sababu akili bado ina uwezo wa kukupa maisha. Ukitaka sasa tuone akili imefika mwisho, zimia. Ndio. Bana, maisha ni magumu kweli. Sijui nitafanyaje? Haya, msaada usije. Unadhani utazimia? Hauwezi kuzimia. So kitendo kama hujazimia, maana yake akili yako haijafika mwisho. Mungu tazama, akili yangu imefika mwisho. Babla haijafika mwisho. Wewe ndio umefikisha. Ufunuo. Baba, naomba unipe ufunuo. Namna gani ningetokea hapa? Yesu sasa ningempa hiyo kodi, angeniambia ufunuo ni wewe. Unakataje hapo? Yaani ushaambia ufunuo wangu ni wewe sasa. Ambia hamna shida. Kingine, imani. Una imani? Imani ndio mikono ya kupokelea mamlaka. Power unayo. Maombi ni barabara ya kuelekea sehemu ya kupewa mamlaka. Imani ndio mikono yenyewe. Enendeni ulimwenguni kote. Si ndio? Hapo tayari imani ishaingia ndani yako. So imani. Kuna imani ya kusema naamini. Kuna imani ambayo ukiifikia huhitaji kufanya vitu kwa hisia. Unafanya vitu kwa maelekezo ya kimungu. Hii nayo ni level ya maturity kwenye imani. Kabla sijaamini nimeambiwa niweke mikono juu ya wagonjwa watapata. Kabla sijaamini nimeambiwa niweke mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. So nitaweka mkono juu ya mgonjwa kwa sababu nimesoma, nimeambiwa. So imani yangu imekuja kwa kusikia. Kuna muda utafika sihitaji kufanya kwa sababu nimeamini na kwa sababu nimesoma. Nafanya kwa sababu nasikia muda huu huu. Umeelewa? Kuna level ya imani ya kufanya vitu kwa sababu umesikia na kwa sababu umesoma. Kuna level ukikua unafanya vitu ambavyo unaambiwa muda huo huo. Naomba niwasaidie kitu kiwasaidia. Nyie mtakaoenda hospitalini wiki ijayo, mchungaji na apostle na wengine watakojisikia. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Imesema waponye wewe. So kazi yako ni kufanyaje? Kuweka mikono juu ya wagonjwa. Basi kwa nini uanze kupima ukubwa wa ugonjwa? Kwa nini uanze kupima ukubwa wa ugonjwa? Umeambiwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wewe unaweza kusema hivi, hata kansa, hata pressure, hata HIV, hata figo. Kwani umeambiwa uangalie ukubwa wa ugonjwa? Never. Umeambiwa uweke mkono juu ya wagonjwa watapata afya. Wewe weka tu mkono, pona katika jina la Yesu. Uzima katika jina la Yesu. Ondoka. Mambo yanapona saa ngapi sio issue yako. Wewe umeweka tu umeambiwa weke mkono juu ya mgonjwa, weka. Ndio maana mimi nikikuombea usipopona, mimi sina shida. Kwani mimi ndo naponya? Mimi siponyi. Sio mimi naweka Baba katika jina la Yesu. Umesema nitaweka mkono juu ya mgonjwa anapata afya. Mkono wangu hapa nimeweka, mponye yeye Bwana. Mimi naondoka zangu. Mambo unajisikiaje? Vipi hali yako? Sio issue yangu hiyo. Wewe ndio uje ushuhudie baada ya kupona. Ukiwa unaweza kuulizia vipi hali yako, ni kwa watu ambao maisha komaa tayari, ana uhakika jaribu huyo. Lakini kwa wewe ambaye bado unaanza, usiulize, omba, tembea, muujiza utakufuata. Kikubwa tuacha namba ya simu. Wewe mimi nimekupa kodi moja ya kula mema ya nchi duniani hapa, hujanielewa. Unaweka mkono tu na unatamka. Issue ya kuponya acha. Ataponya aponyaye. Yesu ameshasema pozeni wagonjwa, fueni wafu, takaseni wenye ukoma.
Lakini si kwamba unasema hivi, sasa hivi ndivyo tunavyotakasa wenye ukoma, hivi ndivyo tunavyoponya. No, unaweka tu mkono, Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya uponyaji ndani yake. Amina. Ondoka zako, usiulizie unaendeleaje, acha namba ya simu tuondoka. Yeye mwenyewe ndo atakushuhudia. Ukiona hajapiga simu, basi akipiga simu pokea ushuhuda, utembea mbele. Imani ya kawaida inakutaka usikie kwanza ndio ufanye. Hiyo ni imani ya kawaida. Imani ambayo inakutoa kwenye ukawaida ni ile ambayo wewe ndo unaamua namna ya kufanya kwa sababu ya ufunuo. Alafu imani ya mwisho ni ile ambayo sasa unachofanya wewe kinakuwa. Yaani hata kama Mungu hajataka. Jamaa Elia anasema tu mvua haitanyesha. Hajaagana na mtu yoyote na mvua hainyeshi. Hiyo level ya mwisho. Una operate sawa na Mungu. Unachotaka wewe kinakuwa. Na kwa sababu Mungu anajua ni mtoto wake, hawezi kukuruhusu utake vitu ambavyo haviwezi kuwa. Mungu hajamwambia tufunge mvua au tangaza. Jamaa aliamua yeye mwenyewe. Elisha anakuja anasema kesho kwenye lango la Samaria kibaba cha unga kitauzwa robo robo shekeli. Hajaongea na Mungu. Hajaongea na mtaalamu wa uchumi. Imani. Imani ni nini? Ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini yapo. Nikisoma Waebrania 11 inanishangaza. Inasema kwa imani Nuhu alimjengea Mungu safina. Kwa imani Yakobo alibariki watoto wake. Kwa imani Musa alifanya hivi na hivi na hivi. Kwa imani manabii. Alafu mimi napenda 32 anasema muda hautoshi kuelezea hawa. Ai ai ai. Imagine anasema muda hautoshi kuelezea hawa. Anaelezea matendo alafu anasema baada ya kueleza manabii anasema na wanawake waliwapata wafu wao kwa imani. Kuna watu ambao miujiza yao ni mepesi. Ila 32 Waebrania 11 inanishangaza namna anavyosema. Anasema muda hautoshi kuelezea hawa. Maana yake kuna namna hawa watu ni special hawa, hatuelezei kawaida kawaida. Wewe nikusomee kitu kidogo hapa. Waebrania 11:32. Angalia anavyozungumza hii hapa 32. Hapa ashazungumza kuhusu vitu vingi sana. Anasema hivi, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii. Yaani habari za hawa watu muda hautoshi. Nikisema niwaelezee hawa muda hautoshi, ni watu ambao wamefanya matukio makubwa. Alafu anasema ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni, na wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Muda hautoshi kueleza habari za watu. So imani inaweza kufanya vitu makubwa. Yesu anasema mkiamini mnaweza kuambia mlima huu ng'oka. Mlima sio lazima uwe Kilimanjaro, kuna lidude ligumu haliendi. Amini tu. We amini tu. Amini tu. Mwamposa injili yake ni nyepesi tu, lakini angalia miujiza inayotendeka. Anasema amini tu. Yaani ni hivyo tu. Mimi siko na Mwamposa ana crank ma revelation, hana. Yaani anakuambia tuamini tu, afu angalia miujiza. Angalia mapanya yanavyokufa huko. Angalia mashuhuda makubwa huko yanayotendeka. Ni wa Mungu sio Mungu, sio kazi yangu kujaji. Mimi naona matokeo, naongelea matokeo. Kwa sababu iwe vyovyote vile mimi nasikia anataja jina la Yesu. Na nimeona panya amekufa. Na mtu amesema shamba lile lile ambalo alikuwa anavuna gunia 20. Baada ya kuombewa, baada ya kuja hapa na kumwaga sio mafuta upako, gunia 70. Oya, hajalipwa aseme yale. Lakini injili ya jamaa anasemaje? Amini tu. Ukiona unaanza kuuliza how, hujaamini. Imani haikuruhusu kuuliza kivipi. Imani inakuruhusu kufanya tu, kutamka tu, alafu unasubiria. Hivi inawezekanaje katika hali ya kawaida? Sio kuelewesheje.